So wewe wacha ufala, wacha na hizo magribi zako mingi mingi. Wewe siwezi kukutusi because you are my friend. But ile njia unaenda sasa, gavana, tuko karibu na kuvurugana na wewe. Tumekunyamazia ufanye kazi because we respect you as a friend. But sasa ukianza kuingilia wananchi wa Nairobi, tutakuvuruga. Wewe unajua kuvuruga, hata sisi tunajua kuvuruga. So tiga wana kabisa. Okay. Gavana, gavana, gavana. Ni mambo gani hizi mimi naona sasa? Eh? Dumping. Tena unadump takataka kwa Stima Plaza? No, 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 no. Wacha nisimame ni address vizuri governor. Hapo governor, Hapo I beg to differ with you, governor. What you have done, hiyo ni mambo ya utoto. Unasikia governor? That is very wrong. I totally beg to differ with you. These problems have been there. Si wakati yako peke yake. They have been there during Kisia's time. Yeah. Hizi shida yetu na Kenya Power zimekuwa during Aladwa's time. Yeah. They used to be there even during Kidero's time. Even during my time they were there. Now, I remember very vividly what I used to do. We know very well Kenya Power is also supposed to pay some taxes, I mean some rates even to the county on the way leaves. Eh? Way leaves, the spaces which they normally use kuweka their substations, kuweka their power lines, their transformers kwa county. Any open spaces which Kenya Power use, they are supposed to pay for them. We understand that. And I think you know that. Even rates in terms of the buildings they own in the city, for instance, the Stima Plaza huko mahali umedump takataka, K Electricity House mahali their head offices pia ziko, they're supposed to pay rates for those particular buildings which they own in the city. Now, this is what I used to do. Get nini unawadai kwa rates, kwa wayleaves, yeah? Compile your mahisabus, enda kwa boardroom yao ama ita CEO. We have an active case in court, I think at the High Court. We used to have the same problems with them, but mimi sikuwa nafanya drama ambazo zita affect the entire population of Nairobi. For instance, if you dump takataka at Stima Plaza within Ngara, you are affecting the people of Ngara. You are exposed to cholera. That Stima Plaza has other offices belonging to other guys. So you're not punishing KPLC. You're punishing residents of Nairobi who are your voters. Yeah. Mimi nikikasirika na wao, what I used to do, I used to clamp their cars. Yeah, or tow their cars na breakdown za county. Yeah. That is what I used to do. Ama kidogo ukitaka kukasirika na wao, achana na other Nairobi residents, other guys who have got their private offices within Stima Plaza or Electricity House. Fungulia tu wao sewage kidogo wao wenyewe, not other people. Don't affect other people in your wrangles with KPLC, bana governor. So hata wewe sio Kenya Power, yeah, just angalia wapi kuna shida. Yeah, governor, tumia stima, lipa. Because if you proceed na hii mambo ya upuzi, governor, alafu KPLC pia waamue kuact, wakuzimie stima Pumwani Hospital, wakuzimie stima Mama Lucy Hospital, Mutuini Hospital. Yeah? You'll be exposing your own patients, yeah? Your own voters, your own people. So wacha ufala, wacha na hizo magribi zako mingi mingi. Wewe siwezi kukutusi because you're my friend, but ile njia unaenda sasa, governor, tuko karibu na kuvurugana na wewe. Tumekunyamazia ufanye kazi because we respect you as a friend. But sasa ukianza kuingilia wananchi wa Nairobi, tutakuvuruga. Wewe unajua kuvuruga, hata sisi tunajua kuvuruga. So tiga wana kabisa kabisa. And serve the people who elected you. Wachana na hii stupidity, drama za upuzi. Fanya drama na ufanye kazi. But usifanye drama ambazo zita affect the larger people you serve. Tena na hiyo maneno. Eh? Na ukifanya hiyo mahesabu definitely utapata Kenya Power wanakudai pesa kidogo juu. Lipa wao kidogo kidogo. This, you serve the same government, you guys. Lipa wao 30 million, 10 million, 20 million, 100 million. Yeah, this is what I used to do with the CEO who was there during my time nikiwa kwa ofisi. So please, hatuna chuki na wewe, hatuna ubaya na wewe, but wacha na hizo drama na hizo takataka. Wewe chief officer Mosiria environment, enda collect hizo takataka pale utoe, wacha kuexpose wananchi wa Nairobi. Yeah? Wacha kuwa mnaharibu ile kazi ambaye mmefanyia Wakenya. So gavana wewe, Enda pole pole. It was unnecessary kumwaga takataka. If you go wrong, we have to tell you. Yeah? If you go wrong, we have to tell you. Yes, I rest my argument for now. Okay, ita wageni sasa tuendelee na meeting yetu. Ita wale Chinese. Yeah, you're here. You can have a seat there. I'm sorry.